Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala, leo twamwangalia barobaro ambaye ni janibi ya elimu, na barobaro kama huyu janibi ya elimu tutamwangalia Bibi Aisha, mke wake Mtume, kipenzi chake Mtume, baada ya Sayyidatna Khadija ambaye ametawala katika nyumba ya Mtume, akawa ni barobaro ama ni barobaro wa kike katika mabarobaro. Wako mabarobaro wa kike ambao kwamba na wao wamesimama, na huyu tutamwangalia janibi ya ilmu. Sayyidatna Aisha ni mmoja katika wake zake Mtume ambaye ni mtoto wa Sayyidina Abubakar, lakini takhasusi yake alikuwa ni janibi ya ilmu, mpaka ikafika wakati ambao kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anawaambia masahaba, khudhil ilma min hadhihi al-humaira, chukueni elimu yenu, chukueni elimu kutokamana na hiki kijitoto chekundu, kijitoto kidogo. Sayyidatna Aisha aliolewa akiwa ni mdogo. Alipoolewa akiwa ni mdogo, ikawa ni mtu ametakhasus. Na ukimsoma Sayyidatna Aisha ametakhasusi sana katika janibi ya hadithi, mpaka katika masahaba ambao wanahisabika walopokea hadithi nyingi, mmoja ni Sayyidatna Aisha, ni mmoja katika watu waliopokea hadithi nyingi. Na utakuta Sayyidatna Aisha yeye ndiyo alopokea zile shamaili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam za ndani. Masahaba wengine wameweza kupokea shamaili za nje, kumjua Mtume kwa uwazi, kwa udhahiria, lakini Sayyidatna Aisha yeye ametakhasusi sana kupokea zile shamaili za Bwana Mtume Muhammad zile za ndani. Ukitaka kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sifa yake, namna alikuwa akisali swala zake za usiku, tahajjudi zake za nyumbani, mfuate Bibi Aisha. Ukienda pale atakusifia. Ukitaka kumjua Mtume akiweko nyumbani yuwafanya nini, yuwafanya kazi gani, yeye na wake zake wako namna gani, mfuate Bibi Aisha. Utakuta Bibi Aisha siku moja anakuja anaulizwa, kaifa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, vipi alikuwa Mtume akiweko nyumbani? Bibi Aisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tulikuwa tukikaa pamoja naye, tukicheka naye, tukifurahika naye. Na Mtume Muhammad alikuwa na tabia pia ya kushambua vitunguu pamoja na wake zake. Sasa leo ikiwa huyu ni Bibi Aisha na ni barobaro ambaye ni katika mabanati, alikuwa ni mdogo na yuko ndani ya nyumba ya Mtume, ametakhasus katika elimu kama hini. Kwa hivyo, je, mabarobaro wenzetu wa kike, madada zetu ambao ni mabarobaro, je, hawawezi kutakhasus katika elimu? Wanaweza, wanaweza kuingia katika elimu, wanaweza kuingia katika kila mahala, kila nyanja ambayo kwamba wanaohitaji kuingia katika nyanja kama zile. Ukimsoma Sayyidatna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, utakuta akimueleza Mtume sifa za ndani ndani, utakuta anakwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapokuwa nyumbani, yeye ana tabia ya kushona nguo zake yeye mwenyewe kwa mkono wake, kinyume na wale masahaba wengine. Hakuna masahaba ambao kwamba waliweza kumpokea Mtume anashona nguo zake yeye mwenyewe kwa mkono wake, illa Sayyidatina Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hivyo twawaomba, twawanasihi na mabanati, madada zetu ambao ni mabarobaro kama sisi, waweze kuingia katika nyanja ya elimu. Na haionyeshi kwamba ukiambiwa ni nyanja ya elimu basi uingie upande wa madrasa peke yake. La, Yawezekana ukaingia upande wa madrasa ukawa ni umetoka thanawia, ukatoka degree, ukaingia mpaka masters, mpaka ukawa na PhD, na upande ya skuli kote kote ukiguswa unaweza kujitetea. Kwa hivyo nasaha yangu kubwa ni kwamba mabanati na wao wasibaki nyuma, waweze kuingia katika dauri ya elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.